Ngoma inaanza. Kuna huyu mshikaji tajiri jina lake anaitwa Rich. Sasa huyu mshikaji Rich kwa sababu ana pesa, kuna huyu dada mmoja, yeye ni msaidizi wake na Rich. Basi mshikaji Rich akawa anajikuta anamdharau kweli kweli huyu mfanyakazi wake. Yaani mwamba tajiri anampeleka kweli huyu dada. Yaani mwamba tajiri anamnyanyasa kweli huyu dada. Na huyu dada ni mpore tu kwa sababu hana namna. Yaani mwamba tajiri yeye anawapeleka kweli wasichana ili anafoka kinyama. Yaani mwamba hajatulia kabisa mshikaji Rich. Sasa mshikaji Rich kwa sababu ana pesa, yeye alikuwa anawadharau kweli kweli watu na kuwatesa unaambiwa. Sasa mara ghafla ile mshikaji Rich anakuja kujikuta kafirisika tu unaambiwa. Na baada ya kufirisika maisha yake ni magumu kweli kweli, anahangaika kutafuta kazi tu. Sasa pana huyu dada madam, dada ana pesa kinoma unaambiwa. Basi mshikaji Rich akana kuja kuomba kazi kwa huyu dada. Yaani malipo ambayo Rich alikuwa anawatesa kule wafanyakazi wake, na yeye mwenyewe pia anakuja kuyapata kwa huyu dada tajiri Rich ambaye alikuwa anadharau kinoma, anatesa kweli kweli wafanyakazi. Hii leo kinakuja kumlamba unaambiwa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inaanza. Pana huyu mshikaji jina lake anaitwa Rich. Sasa huyu mwamba Rich yeye ni dereva kwa huyu madamu hapa ndani. Leo asubuhi na mapema tayari kabisa anakuja kumwendesha huyu madamu. Madamu akawa anatoka ndani ili anahitaji kuingia kwenye gari. Kawa anamuuliza mshikaji Rich, mbona gari ni chafu kiasi hiki? Mbona gari haijasafishwa kabisa? Basi madam akawa anamwambia Rich, anamgea dakika 5 tu mwamba hakikisha kwamba anaosha hii gari na ndio madamu aondoke. Da, mshikaji Rich ili akawa anashangaa tu, yaani madam, nioshe hii gari yako kwa dakika 5? Madam, unawezaje kunifanyia hivi wakati mimi nilikuwa ni bonge moja la tajiri? Ni vile tu najikuta sasa hivi nimefirisika. Madamu anasema ndio hivyo, hapandi gari mpaka mshikaji asafishe gari kwa dakika 5, ndio dada madam ataanza hii safari. Basi mshikaji Rich akawa anaumia kweli kweli, ili anajutia tu, yani aamini kabisa hiki ambacho kinamkuta. Yani mwamba Rich anajutia kweli kweli, manake alikuwa na pesa vizuri tu, ni sasa hivi mambo yamemwendea vibaya, hata ajui afanyaje. Basi tunakuja kurejeshwa nyuma ya filamu ili tujue mwamba Rich imekwaje kwaje mpaka akafika hapa. Sasa tunarejeshwa nyuma kabisa mafilamu. Ilikuwa ni kipindi ambapo yani mshikaji Rich ni tajiri, mshikaji Rich ana pesa kinoma. Leo mshikaji Rich tajiri, basi alikuwa amelala na moja kati ya dada hapa ndani. Huyu dada ni kama vile kaba amekuja kujiuza hapa ndani kwa tajiri Rich. Basi dada akawa analeta shobo kweli kwa mshikaji Rich kwamba Rich, hutaki cha asubuhi asubuhi, cha asubuhi asubuhi ni unyama mingi sana ujue, basi njoo uburudike. Lakini mshikaji Rich yaka ajari kabisa, akawa anasema alisha enjoy usiku, yani hawezi kurudia tena. Ye mshikaji tajiri Rich achakati tumbo susu kisa anaichakata, yani anaichakata kwa afya tu kwa ajili ya kupata buruda zake. Na ile tajiri Rich akana kamata pesa kwenye draw, anamgea pesa yake udada, dada apite hivi. Da, yani mwamba tajiri hajari kabisa, yeye kashaburudika naye usiku mmoja tu, dada asepeki mpango wake. Maskini ya Mungu, udada akana sema yani ama tajiri wanadharau kweli kweli, yani anajitia na time na mimi. Okay sawa, mimi ngoja niondoke zangu. Basi udada akana ondoka zake hapa mjengoni. Sasa udada anavyoondoka hapa mjengoni, pana msaidizi wa bosi dada mmoja hivi mwingine akawa anaingia. Msaidizi wa bosi amekaa hapa sebreni. Bosi Rich akawa anakuja anamuuliza dada, mbona amekaa kimya tu hapa? Dada akawa anasema nilikuwa nakusubiria bosi, sikutaka kukusumbua. Basi unaambia mshikaji tajiri Rich akawa anamtukana kweli kweli msaidizi wake, yani wewe umekaa tu huko huko tu kama haueleweki, umebweteka tu, muone maskini ya Mungu. Lakini udada msaidizi wa bosi yeye ni mpole tu. Sasa huko ni upande wa pili airport, kuna ndege ikaa inaingia, imetoka zake Uingereza na ile basi ikaa inakuja kutoa nchini Nigeria. Basi kwenye ndege kuna udada mmoja anashuka kwenye ndege na taratibu anakuja kuingia hapa mjengoni. Udada ni bonge moja la mtoto wa tajiri, alikuwa anasoma zake nje, basi taratibu anakuja kurejea hapa mjengoni. Sasa hii ilikuwa ni nyumba ya babake na pana mdada wa kazi tu ndiye ambaye kaachiwa hii nyumba, sasa hivi alikuwa anaitunza. Udada madam akawa anampongeza kweli udada wa kazi Rusi kwamba Rusi, umetunza nyumba vizuri kweli kweli tangu babangu hayupo hapa ndani. Basi ile madam akawa anampongeza kweli kweli huyu binti Rusi, manake binti anaitunza hii nyumba vizuri kweli kweli, na ile akawa anamkumbatia tu. Siku zikaendelea kusonga mbele, siku ambayo inafuata madam basi akawa anakuja.
Kwa mwanasheria, na huyu mwanasheria anakuja kumkabidhi urithi wote wa baba udada madam. Madam ndiye ambaye atakuwa anasimamia urithi wa kampuni za babake na kusimamia kila kitu ambacho madam ameachiwa urithi na baba. Basi kweli bana, madam akawa anakabidhiwa kila kitu. Huko ni upande wa pili kwa mshikaji bosi Richi. Basi Richi kama kawaida yanamfokea kinoma udada msaidizi wake. Msaidizi wake maskini ya Mungu ni mpole tu, lakini Richi anampeleka kinoma. Da, udada baadaye akana toka ofisini kwa Richi huku anaumia akiwa na hasira kama zote, manake bosi Richi anavyompeleka udada maskini ya Mungu, we acha tu. Baadaye wakawa wanafunga safari, wanakuja hapa supermarket. Mshikaji tajiri Richi baada ya kuja hapa supermarket, yakawa anachagua chagua tu vitu vya kununua. Baadaye ikawa inafika muda wa kulipa. Mara ghafla Richi tajiri anakuja kujikuta kumbe kadi kasahau, na huyu dada msaidizi wake na Richi hajamkumbusha kabisa mshikaji Richi tajiri kwamba Richi amesahau kadi yake ATM. Kwa mshikaji Richi hawezi kabisa kulipa hapa, unaambiwa. Richi akawa anamtukana kwelikweli msaidizi wake, yani we kazi yako kusahau sahau tu, anamfokea kinoma hapa supermarket. Da, lakini mara ghafla basi hapa supermarket kuna madam akawa anaingia. Huyu madam akawa anakuja kumtetea udada ambaye anafokewa kinoma na tajiri Richi. Na huyu madam basi akawa anasema hamna shida, kama shida ni pesa, hiyo pesa analipa mimi na kila kitu kitakuwa sawa. Na ile mshikaji Richi baada ya kulipiwa basi akawa anaondoka na udada msaidizi wake. Madam na pia akawa anakuja kurejea nyumbani. Madam ni dada mmoja kanyoka kinoma, yaani anamjali kwelikweli mfanyakazi wake wa ndani Lucy hapa ndani, madam anamzingatia kinoma. Sasa upande wa pili kwa mshikaji Richi, kumbe Richi inaonekana alibeba pesa moja kati ya benki. Basi pana huyu mwamba akawa anakuja kumkumbusha mshikaji Richi kwamba mwamba tajiri Richi aanze kufanya marejesho, manake tangu amebeba mkopo hajawahi kurejesha hata mia. Lakini kwa upande wa pili kwa mama tajiri madam ambaye kabeba urithi wa baba yake, basi madam yeye ana tabia nzuri kinoma. Madam yani kanyoka kinyama, anaendelea kumtendea vizuri tu udada wa kazi hapa mjengoni. Siku ambayo inafuata mshikaji tajiri Richi anakuja pande hizi kwa ajili ya kupata lunch majira ya mchana, lakini mshikaji anakuja kujikuta anamtukana kwelikweli mwamba mhudumu kwamba mhudumu ile yuko yuko tu. Sasa isemu huyu madam naye pia alikuwa amekuja akanasikia makelele ya mshikaji Richi, anasema hapana, mimi siwezi kukaa hii sehemu. Madam tajiri ile akawa anaondoka zake, unaambiwa. Maanake mshikaji Richi tajiri ana makelele kweli kweli, ana masifa kweli kweli, ila anafokea watu tu unaambiwa. Ndio maana madam tajiri ameondoka kabisa hii sehemu, ya hawezi kabisa makelele. Yani huyu madam tajiri makelele sio vitu vyake kabisa. Basi kweli madam baada ya kuondoka, ikawa ni siku ambayo inafuata, mshikaji Richi amekuja hapa ndani kwenye supermarket, akawa anamuona tena huyu madam ili anamuongelesha kwamba jana hatujazungumza ile sehemu ambayo tulikutana, kwa hiyo madam tunaweza tukajuana labda, manake ni mara ya pili kuonana. Hivyo unaitwa nani? Madam akawa anajitambulisha kwamba jina lake anaitwa Mira, na basi mshikaji tajiri Richi akanabeba namba ya madam Mira na ile anakuja kusave namba yake. Mshikaji Richi anafurahia kwelikweli. Hii yote ni baada ya kubeba namba ya madam Mira. Baadaye mshikaji tajiri Richi anakuja kurejea nyumbani, basi anampigia simu madam siku ambayo inafuata wakutane. Kweli madam Mira akawa anakubali, wanakuja kukutana kwenye moja kati ya sehemu kwenye baa mazingira fulani hivi. Basi panao mshikaji ni bartender, akana kuja kwa mshikaji Richi anamuuliza, Richi, nikuhudumie nini hapa ndani? Lakini mshikaji tajiri Richi anadharau kinoma. Basi akana mtazama huyu bartender, anamwangalia kinoma kichwani, anamuuliza, we huko kichwani hizo ni nywele au misumari au labda unafanya maigizo ya kichawi? Maanake una nywele kama mchawi. We vipi babu? Yani mhudumu amekaa fashion za ajabu ajabu. Yani mshikaji Richi anadharau kweli kweli. Basi baadaye Richi akawa anakamata gari na akawa anaondoka na udada Mira. Sasa akiwa kumtani anaendesha gari akiwa na hasira kweli kweli. Mara ghafla kuna bodaboda mmoja akawa anampita, anamuovertake mshikaji. Ile mshikaji akawa anashuka kwenye gari, anamtukana kweli kweli bodaboda, unaambiwa. Yani anamfokea kinoma. Sasa madam Mira tajiri yeye hapendi kabisa makelele, akawa anaingia zake kwenye gari tu anaondoka. Madam baada ya kurejea nyumbani anajikuta ana mawazo kweli kweli, mbona ule mshikaji tajiri Richi, mshikaji anafoka kweli kweli. Yani mshikaji Richi ana hasira ambazo sio za kawaida kabisa. Lakini baadaye Madam Mira basi akawa anazungumza na mfanyakazi wake Lucy, na baadaye Madam Mira akawa anakuja kumwalika udada hapa ndani. Huyu dada ndio yule ambaye alikuwa ni msaidizi wake na Richi. Basi Richi sasa hivi ni kama afanye kazi na udada, wazidi kuamini Madam Mira akawa anakuja kumwajiri udada kwamba wewe dada utafanya kazi na mimi. Na udada kwa sababu alikuwa anateseka kinoma kwa mwamba Richi, kweli akawa anakubali kufanya kazi na huyu madam. Baadaye Richi anakuja kwa Madam Mira anamtukana kinoma kwamba madam, umenibebea dada ambaye alikuwa ni msaidizi wangu wa kazi, sasa hivi wewe ndio umembeba afu umemwajiri. Kwa hiyo tutaona unajitia mjanje, unanibebea mfanyakazi wangu, tutaona Madam Mira. Mshikaji Richi akiwa na hasira kweli kweli akawa anakuja kurejea nyumbani. Sasa anafika hapa nyumbani tu anashangaa kuna mgeni ni mtu wa benki amekuja kumtembelea. Anakuja kumwambia mshikaji Richi tangu amebeba mkopo hajawahi kabisa kurejesha. Halafu benki ikaenda kufuatilia mali za mshikaji ambazo aliweka bondi, kumbe mshikaji hata mali hana kabisa. Kwa hiyo benki imekuja kugundua kwamba tajiri Richi kumbe ni tapeli. Sasa pesa zote ambazo zipo kwenye kampuni ya mshikaji, benki inasema inazishikilia sasa hivi. Mwamba hana chochote kile ambacho kimebakia kwenye akaunti yake, manake benki inashikilia pesa zake zote na kampuni.
Kampuni ambayo mwamba alikuwa anaimiliki, benki inasema inashikilia. Da, ile mwamba Rich anawaza tu, manake sasa hivi kampuni yake imebebwa na akaunti yake ya benki haina pesa kabisa. Huku upande wa pili ni kwa Madam Mira, dada ambaye alikuwa ni msaidizi wake na mwamba Rich, sasa hivi anafanya kazi na Madam Mira, na Madam Mira anamjali kweli udada unaambiwa. Yaani Madam Mira amenyoka kinoma, dada ana mambo mengi kabisa. Huku upande wa pili mwamba Rich ana stress kinoma, manake ndio hivyo, pesa zake zote kwenye akaunti imekuwa ni mali ya benki. Lakini huyu jamaa yake akawa anamshauri Rich, Rich wewe usiwaze kabisa, katafute kazi ya kufanya. Kweli bana, mshikaji Rich kahangaika huku mtaani, katafuta kwelikweli kazi ya kufanya, lakini kila akienda sehemu jamaa anakosa kazi. Da, mshikaji tajiri Rich anachoka kinoma, mshikaji tajiri Rich anaumia kinoma, manake kila anachofanya mwamba hapati kazi kabisa. Kumbe mshikaji Rich alikuwa na kaoshi sehemu hii, basi anakuja anawafokea kinoma wafanyakazi wake, manake ana hasira kinyama, akaunti zake za pesa tayari zimeshasimamishwa na benki. Basi anakuja kumalizia hasira kwa wafanyakazi wake hapa. Rich sasa hivi sio tajiri tena, anawafokea kweli wafanyakazi wake. Mara ghafla kuna hii gari kaa inakuja. Ha, mshikaji Rich anashangaa dada ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake sasa hivi sikashaacha kazi kwa mshikaji Rich, kapata kazi kwa Madam Mira. Hudada sasa hivi kajipata, halafu isitoshe ana gari. Kwa hiyo amekuja kuosha gari kwa mshikaji Rich, ili mshikaji Rich akaa anashangaa tu. Dada ambaye mshikaji Rich alikuwa anamtesa na kumdharau kinoma, sasa hivi amejipata na ana gari na amekuja kuosha gari hapa, anakuja kugundua kumbe ikaoshi ni ya mshikaji Rich. Dada alikuwa ajui kabisa. Baadaye dada baada ya kuosha gari akaa anakuja kumpa taarifa Madam Mira kwamba Madam Mira, nimegundua kumbe mshikaji Rich baada ya kufilisiwa kampuni yake ana moja kati ya kaoshi kule mtaani. Kwa hiyo alikuwa anawasimamia wafanyakazi wake kwenye kaoshi yake. Sasa hivi Rich ni mshikaji ambaye amekuwa hana pesa kabisa. Madam Mira akanamwambia udada, endelea kunifuatilia Rich, nataka ugundue kila kitu ambacho mshikaji Rich anafanya. Wewe endelea kumchunguza, endelea kumfuatilia mpaka ujue kila kitu kuhusiana na Rich. Udada kweli akawa anakubali kila kitu ambacho anaona kwa mshikaji Rich, basi anampa taarifa Madam Mira. Sasa leo udada anakuja kuosha gari hapa kwa mshikaji Rich. Rich na wafanyakazi wake wameshaosha gari. Mara ghafla udada yuko hapa hapa anakuja kusema kuna pesa ambayo ilikuwa kwenye hii gari hapa, hiyo pesa haionekani kabisa. Basi mshikaji Rich akawa anasema yeye pamoja na wafanyakazi wake hawajabeba pesa kabisa, labda udada itakuwa amekosea, dada hajaja na pesa hapa, dada ajiangalie vizuri. Lakini dada akawa anasema napiga simu polisi, nilikuwa na pesa zangu za kutosha kwenye gari, tangu nimekuja kuosha gari hapa pesa haipo kabisa. Dada anapiga simu polisi, anamwambia polisi waje wambebe mshikaji Rich, manake mshikaji kabeba pesa yake. Mshikaji Rich anagoma kwelikweli. Mara ghafla kweli polisi akawa anakuja kumbeba mshikaji Rich. Rich kabla hajaingia kwenye gari ya polisi, mara ghafla udada akawa anasema ngoja nipige simu kwa bosi wangu. Kweli akawa anapiga simu kwa Madam Mira. Madam Mira anazungumza na Rich, na mshikaji Rich anaambiwa na Madam Mira, Rich una kazi ya kufanya na mimi, ukigoma tu hiki ambacho nataka Rich ufanye kwangu utaozea gerezani. Kwa hiyo utaamua wewe ukubali kufanya kile ambacho mimi nataka au polisi wakubebe uende ukaozee gerezani. Kwa hiyo maamuzi ni yako Rich, ukubali kufanya kazi na mimi au ugome uende ukaoze zako gerezani huko. Basi mshikaji Rich akawa anawaza kwelikweli, lakini baadaye akawa anakubali kuja kufanya kazi na Madam Mira. Madam Mira anakuja kumpa kazi mshikaji Rich. Rich itakuwa ni msaidizi wa Madam, yani itakuwa anamsaidia Madam Mira kila kitu, na alafu pia itakuwa ni dereva wake. Basi taratibu mshikaji Rich akawa anaanza kufanya kazi kwa Madam. Leo mara ghafla Madam akawa anahitaji kutoka, Madam Mira anakuja zake hapa kwenye gari nje apande gari ili mshikaji Rich aendeshe na atoke. Sasa anamwambia mshikaji Rich, yani gari ni chafu kwelikweli, ina vumbi kama lote. Mshikaji Rich ana dakika 5 tu za kuhakikisha kwamba anafuta ivumbi kwenye gari na gari inakuwa safi, na ndio madam apande hii gari. Na madam anamwambia nishamaliza hivyo, una dakika 5, hakikisha kwamba unaosha hii gari vizuri na ndio utaniendesha mimi. Basi mshikaji Rich anashangaa tu, au kwa sababu nilikuwa nawanyenyesa kinoma wafanyakazi wangu nilivyokuwa tajiri, haya ndio malipo nini? Lakini mshikaji Rich akanaona hakuna namna kweli, akanafanya hivyo. Baadaye anakuja kumleta madam supermarket. Sasa Rich akana piga story na mshikaji wake wa zamani kwelikweli. Madam anamfokea kwelikweli Rich, yani wewe baada ya kunisaidia mimi hapa supermarket unapiga story na mshikaji wako. Sasa embu lete funguo za gari, nitaendesha gari mwenyewe, na wewe Rich utatafuta namna ya kurudi nyumbani leo, kwa sababu haiwezekani. Baada ya kunisaidia kazi mimi, wewe unapiga tu story na wenzako. Da, ile mshikaji Rich maskini ya Mungu akawa anawaza tu, yani vitendo ambavyo alikuwa anafanyia wafanyakazi wake zamani leo vinakuja kumrejea mshikaji Rich kweli. Na Madam Mira basi amekamata zake gari anarejea nyumbani, lakini kwa bahati mbaya madam akiwa anaendesha gari unaambiwa, huku akiwa na chati na simu, kwa bahati mbaya madam akawa Anakuja kupata bonge moja la ajali, yani ajali ambayo imepata madam, da, ilikuwa sio poa. Basi madam akana kimbizwa hospitali, hali yake ni mbaya kweli kweli. Mshikaji Richi akana pewa taarifa, anakuja kumtizama madam, ile madam kapoteza fahamu kabisa, hata azungumzi chochote kile. Na udada ambaye ni msaidizi wa madam naye pia akana mtizama madam, anampa pole tu. Basi ikani baada ya siku kadhaa baadaye madam amesharejesha fahamu, na daktari akana mwambia madam, madam utakuwa sawa, lakini itakuchukua muda kidogo kuhakikisha kwamba madam atakuwa anaweza kutembea kabisa. Sasa hivi madam atakuwa anatembelea kiti cha magurudumu, yani wheelchair. Basi itamchukua muda mpaka madam kurejea kwa sawa. Sasa hivi madam anaruhusiwa kuondoka pa hospitali. Kweli madam akana kuja kurejea nyumbani, lakini mshikaji Richi akawa anamjali kwelikweli madam. Mshikaji Richi anamzingatia kwelikweli madam, yani anamwonea huruma kwelikweli. Madam akana muuliza mshikaji Richi, mbona Richi ni kama amekaa na huzuni kwelikweli? Richi akana jibu kwamba nimekuja kugundua kwamba pesa na ushawishi na umaarufu na kila kitu hivi vyote havina thamani ya kuzidi uhai, yani uhai ndio kila kitu. Na angalia madam, jinsi ambavyo ulikuwa na nguvu, jinsi ambavyo ulikuwa na power kama yote, angalia sasa hivi umekaa tu kwenye kiti cha magurudumu hapa, hauwezi kufanya chochote kile, wakati ni mtu ambaye una pesa na una kila kitu. Kwa hiyo hii imekuja kunifundisha kwamba uhai ndio kila kitu, yani kuwa na afya nzuri ndio kila kitu. Lakini mshikaji Richi akana mbembeleza kwelikweli madam kwamba madam asijisikie vibaya, mshikaji Richi atamtunza madam mpaka atakavyopona, mpaka madam atakavyorejea kwa sawa. Siku zinaendelea kusonga mbele, madam sasa hivi amekaa hapa ndani tu, na huyu dada ambaye zamani alikuwa ni msaidizi wake na Richi, sasa hivi ndio ameshakuwa msaidizi wake na madam. Basi anashughulikia kila kitu kwenye kampuni za madam. Madam yeye anakuja kuletewa ripoti tu na kusaini akiwa hapa nyumbani, huku mshikaji Richi akiwa anaendelea kumjali kwelikweli madam. Richi anamzingatia kwelikweli madam, yani Richi anamjali kwelikweli madam na anamwambia madam asiwase kabisa, mwamba atamzingatia mpaka madam atakavyokaa sawa. Wasikuamini wawili hapa ndani wanakuja kujikuta wanatengeneza bonge moja la ukaribu. Mwamba anamjali kwelikweli bibie, anampelekea chakula, anampigisha stori, yani anamfariji mpaka hadi sio poa, yani anamfanyisha mazoezi, anakuja kujikuta anamfanyia kila kitu. Basi hawa wawili wanakuja kujikuta wana ukaribu kama wote, yani wanafurahia kinoma. Ileo mara ghafla mwamba anamnyanyua madam, madam akana jikuta anadondoka. Basi wanakuja kujikuta wote wamedondoka wako chini, wanafurahia na ile wanatabasamu kinoma. Madam Mira pamoja na mshikaji Rich ambao walikuwa hawana maelewano kabisa, sasa hivi baada ya Madam Mira kupata ajali wanakuja kujikuta wana maelewano kama wote, halafu wana vibe mbaya mbovu, yani unyama ni mingi sana. Wasikuamini miezi ikaendelea kusonga mbele, hawa wawili wana ukaribu kama wote. Na sasa hivi madam kutoka kutembelea kiti cha magurudumu, sasa hivi anakuja kujikuta anatembelea magongo, yani madam sasa hivi anakuja kujikuta anapata nafuu. Basi wakikaa wote hapa ndani wanaburudika kinoma, mwamba anamfariji kinoma madam, yani mwamba sasa hivi anakuja kujikuta ana ukaribu kama wote na madam hapa ndani, unyama unakuwa ni mingi sana. Na siku zinaendelea kusonga mbele, udada ambaye alikuwa ni msaidizi wa Madam Mira basi anapambana kwelikweli huko kazini, yeye kazi yake ni kuja kumletea tu document Madam Mira anasaini. Sasa umshikaji Rich ambaye ameshatengeneza ukaribu mkubwa kwelikweli na Madam Mira hii leo basi akana kuja kumwambia ukweli Madam Mira kwamba kwa ukaribu ambao ametengeneza Madam Mira amembadilisha kwelikweli mshikaji Rich. Manake Rich alikuwa na kiburi kwelikweli. Rich alikuwa ni mshikaji ambaye alikuwa anavimba na jiona yeye ndio yeye, lakini baada ya kuwa na ukaribu na Madam Mira na kumwona Madam Mira alivyopata ajali, sasa hivi mshikaji Rich amejifunza somo kwamba mwamba Rich anatakiwa kuwa mpole kwelikweli, mwamba Rich hataki kuwa na mambo mengi kwelikweli. Huwezi kuamini, basi wakawa wanakumbatiana kati ya Rich pamoja na Madam Mira. Yani sasa hivi wanakuja kujikuta wana ukaribu kama wote, yani wana vibe mbaya mbovu. Huwezi kuamini kani baada ya miezi kadhaa baadaye, sasa hivi Madam Mira amepona kabisa baada ya kupata ile ajali. Basi leo walikuwa wamepangwa kukutana Isem, na baada ya kukutana Isem, ile mshikaji Rich akana kuja kumweleza kweli Madam Mira kwamba Rich anampenda kweli kweli Madam Mira na anakuja kumgea zawadi ya ua, manake Madam Mira amembadilisha kweli kweli Rich. Na Madam Mira naye pia kana jibu kwamba anampenda kweli kweli mshikaji Rich, manake mshikaji Rich alikuwa anamhudumia Madam Mira kipindi chote ambacho Madam alikuwa anaumwa baada ya kupata ajali. Kwa hiyo hawa wawili wanakuja kuambizana wanapendana kweli. Mshikaji Rich akana anasema huyu ambaye unamuona mbele yangu sio Mira tena, huyu ni mke wangu kuanzia sasa hivi. Huwezi kuamini, akana mvisha pete ya uchumba, na manake hivi karibuni tu anasema watafunga harusi na wawili wataendelea kuishi pamoja na vibe itakuwa ni kama lote. Basi wakawa wanakumbatiana wanafurahia kinoma kati ya Rich pamoja na Madam Mira, kutoka kugombana kinoma na kutokuelewana mpaka sasa hivi wanakuja kujikuta ni wapenzi. Basi ile mara pap Maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo